Ni pesa ambao amelipwa shilingi 702,000. Hii sasa inaonyesha ya kwamba watu wa Trojan walipeana hii kuhusu maneno ya kubadilisha title deed, hata wenyewe wameindicate, na kubadilisha agreement. Kubadilisha title deed walipewa shilingi 77,000. Ku change agreement alipewa shilingi 42,000. Ndio hii inaonyesha kwamba alilipwa hizo pesa 180,000.
Tumelease watu wa Trojan hapo kwa petrol station. 2020, 2002 tulikuwa under Hatari Waweru, kesi yetu ilikuwa under Hatari Waweru, nayo ilikuwa imepelekwa na wakina Zuberi na marehemu Hamisi Ali Shidiori. Tulipofanya hiyo kesi, wakati tulikuwa tumelease mtu wa kwanza ambaye alikuja kwanza hapo kwa petrol station hapo Mbale, alikataka kujenga hapo petrol station, na mimi nikagawa hiyo plot. Ilikuwa ni kubwa, lakini niligawa kulingana na vile baba alikuwa ameniambia na Sheikh Abdallah Juma Goi mwenye alikuwa ndio Sheikh wetu wa Vihiga County ama Vihiga District, wakati Vihiga District ilikuwa larger Vihiga District. So tulikodisha kwanza bibi mmoja anaitwa Asha Dubai, tukaenda Zuberi huyo mmoja na Hamisi Shidori wakatupeleka katika High Court huko Kakamega under Hatari Waweru. So tulifanya kesi mpaka wakati ambapo tulishinda kesi na wakatuambia kwamba watu wa Vihiga District Muslim Association ndio watakayekuwa wanapata rendi pale. So wakati hao watu walikuwa wanapata rendi kutokana kwa hiyo Asha Dubai, Zuberi alitupeleka kotini na baadaye tukashinda kesi. Sasa huyo mama tukafanya naye agreement, alikuwa analipa Vihiga District Muslim Association. Wakati biashara yake ilididimia, akaleta watu wengine ambao ni Wasomali pia wanaitwa Jamarad. Jamarad wakafanya hapo kazi mwaka mmoja, sisi ndio tumefanya nao agreement. Wakati Jamarad walipotoka, walileta wale watu ambao wanaitwa Trojan. Hiyo Trojan International ni kampuni ya Bilo Kero ambao yeye ndio managing director wa hiyo kampuni. Hawa watu wamefanya hapo kazi kutoka 2012 mpaka wakati huu wakiwa wanatulipa through the money through a check ile ambao tulikuwa tunaenda kudeposit kwa akaunti yetu iko hapo Equity. Tulipofika 2014 hawa watu walikataa kutulipa rent, na wakati nilipoenda huko Nairobi walinifukuza wakaniambia niende kufanya kile ninataka. Kumbe walikuwa na mpango ya kuiba hiyo plot. Wakawa kumbe wanadili na mtu ambao hawajakuwa naye na agreement, na hata hiyo mahali hiyo party ambao wamelipa pesa Muslim Association, Muslim Mbale Muslim Mosque Committee, hiyo ni committee ile ambao Hatari Waweru alisema kwamba, Jaji Hatari Waweru alisema ya kwamba hao si wenye kumiliki hapo na wala hawawezi kupewa pesa. Na hiyo Muslim Mbale Muslim Mosque Committee ilikuwa imechukuliwa na wale walikatoka kwa viti, wenye wako kwa viti ni Shabani Hamisi na Khalid Hamisi na Ramadhani Avina. Hao ndio wenye wako viongozi pale kwa ile msikiti. Na jaji alisema kwamba hiyo plot iko kando na msikiti, na hiyo plot ilikuwa imekuwa reserved na watu wa Kakamega County Council. So hiyo plot mwenye aliinunua shilingi 60 alikuwa ni marehemu baba yangu anaitwa Baraka Luoya Chanzu. So hawa jamaa wameenda wamecollude na watu wa Trojan, wamepatiana pesa, na hii karatasi ambayo niko nayo ni ile karatasi ambapo walitoa hizi makaratasi wakati ambao nilienda kufile na distress na auctioneer, akaja hapo akaandika vitu. Kufikia Jumatatu auctioneer atakuwa amechukua hizo pump ama atakuwa amefunga hiyo petrol station, kulingana na kwamba Zuberi amepata rent ila ambao yeye hatakani apate hiyo rent. Hiyo rent ni pesa ambao sisi tulikuwa tunapata, tunaweka kwa account, tunasaidia misikiti zote katika Vihiga County. Na sasa Zuberi ametembea, ameenda, amebadilisha agreement, na sisi wakati wa agreement kubadilishwa ilikuwa ni 2016. Alafu hao watu wakakuwa wagumu kwetu sisi. Sisi tuliandika nao agreement, wakawa wagumu na sisi, hawakutaka ya kwamba sisi tupate rent, na wamepatia mtu ambao ni mwizi, ambao amechukua pesa ya Waislamu, ameenda kufanyia raha zake, hakuna chochote kila amefanyia hizo pesa.